Ndia ya haki, hakuna wa kusalia. Kifo ni ndia ya haki, hakuna wa kusalia. Nami sitofanya chuki kwa kifo kuniombea, lakini sija
Miaka 7 imepita tangu kifo cha babangu gwiji wa taarabu Profesa Juma Bhalo kilichotokea tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2014.
Huzuni kwa jamii nzima ya Mombasa na ulimwengu mzima, maana kumepotea ama ulimwengu mzima umepoteza mwimbaji maarufu.
Kando na familia, kifo cha baba kiliwagusa wengi ulimwenguni, hususan mashabiki wa taarabu na wapenzi wa lugha ya Kiswahili waliojitokeza kwa maelfu kutufariji.
siyejua kurai si mlezi wa mahaba.
Jina rasmi la baba ni Muhammad Khamis Juma Bhalo maarufu Profesa Juma Bhalo, mfalme wa muziki wa taarabu. Alizaliwa mwaka 1940 mtaani Shela mjini Malindi, kaunti ya Kilifi nchini Kenya. Kutokana na hali ngumu iliyowakabili wazazi wake, baba alisitisha masomo ya shule ya msingi ya Sir Ali mjini Malindi.
Amunani nami viumbe mie, munani nami viumbe.
Alitambua kipawa chake cha uimbaji akiwa mtoto mdogo, mwanafunzi wa madrassa alipokuwa akighani Qaswida ambazo ni tungo za kidini na kusoma Qur'ani kwa sauti ya dhahabu.
Hapa mangi sikalimu, ningawa nayo ya kwamba
JB kama anavyojulikana na wengi, alianza uimbaji kwenye miaka ya 60 na kubuni kikundi cha Bhalo and Party mjini Mombasa.
mchukuaji nani awezaye kulibeba gunia hilo?
Bidii yake, talanta yake, ustadi wake, sauti yake nyororo iliyofanya kupewa jina la The Golden Voice, pamoja na mashairi yenye uzito aliyoandikiwa na kakake Ustadh Ahmad Nasir Juma Bhalo maarufu Malenga wa Mvita, zilifanya nyota ya baba kung'aa Afrika Mashariki na sehemu tofauti za dunia.
Mimi namjua kwa sababu Juma Bhalo yani ni profesa katika muziki wa taarabu.
Mimi namfahamu Juma Bhalo kwa nyimbo za taarabu ndio mwenyewe. Kwa hiyo naona mambo yaliyokuwepo hapa si ya kawaida, tunarusha roho ile baya.
Tungo zake ziligusia mambo tofauti ya kijamii yanayomsibu mwanadamu kwa kutumia mashairi ya mapenzi, mafunzo, mafumbo, malumbano na mengineyo.
Hasa wewe unampenda kwa wimbo gani? Akiimba Juma Bhalo anakutoa hata kama unaoga.
Nampenda sana atakapoimba mwimbo wa Pete Imendondoka.
Waweza kufikiria aimba nyimbo ya mapenzi ukafikiria labda mapenzi yale yamemsibu yeye Bhalo, lakini aimba kama acting ili ile nyimbo watu wamuone Bhalo aimba, labda ameathirika sana na mapenzi haya.
Na yeyote ambaye anasikiliza nyimbo za Juma Bhalo hata kama hana mahaba, ataingiwa na mahaba ya kupenda wala hajui nampenda nani.
Baada ya kutumbuiza kwa zaidi ya miaka 50 na kurekodi nyimbo zaidi ya 800, hatimaye baba alitangaza kustaafu kwake tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2007 alipokuwa akiimba kwenye harusi ya kakangu mkubwa Farhad Juma Bhalo. Japo tangazo hilo halikupokelewa vyema.
Na nikitoka hapa siendi tena hadharani. Umri huu ulioko kukaa katikati ya wanawake sitaki tena. Unajua ni ubora kukiacha kitu kabla hakijakuandaa.
Mpaka dakika hii mzee ashakufa, ilikuwa hawataki kabisa, ilikuwa wataka mzee aendelee na kuimba.
Munikome wajana, munikome na munikome wajana, munikome mieno siataki, mieno siataki yangu mayatakiani, Munikome vajana munikome.
Kabla na baada ya kustaafu, alitukataza sisi watoto wake kujihusisha na uimbaji.
Mwenyewe alikuwa hapendelei sisi tuingilie katika usanii wake, kwa sababu sisi, mimi binafsi naweza imba, huyu anaweza imba, lakini kwa sababu twatambua usanii wake hauna mfano, nikijaribu kumwiga yeye sitamfikia.
Sababu aliokuwa hataki tuifanye hii kazi sio kwa ati ni kazi, si kazi, la, ni kwa sababu ilikuwa ina mitihani mingi.
Lakini mkubwa wetu Anwar Juma Bhalo alimshawishi baba na akaruhusiwa kuwa msanii. Japo Anwar mwenyewe anakiri kuwa hawezi kufikia wala kukaribia daraja aliyokuwa mzee.
Siwezi kuwa kama Profesa Juma Bhalo, hata kama kujisaidia kidogo kidogo kuimba hapa na pale. Kwangu mimi hii ni kama hobby, si kama profession. Nataka tukumbuke.
Mzee alikuwa ni mtu stadi sana, ni mtu alikuwa na hikima za kuimba na ni mjuzi wa kuimba na aelewa.
Juma Bhalo uimbaji wake ni tofauti na wale ambao watu walioko sasa na waliotangulia pia.
Umri aliofanya kazi ile kwa leo huwezi pata mtu anaweza fanya na kitu kama kile.
Siku yangu ikifika ya kifo nilowekewa, kufariki sina shaka, na siku hiyo ikiwa hapatazidi dakika wala haitopungua.
Tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2014 ilipofika, baba alituacha akiwa na umri wa miaka 74.
Kuna lugha inayoeleza vizuri tamko la mapenzi kama alivyoeleza Juma Bhalo. Mashairi yake yatabakia kwa karne.
Lakini sijafariki, nifapo mutasikia.
Baba aliswaliwa msikiti Nuru mtaani Bondeni mjini Mombasa baada ya swala ya dhuhuri na kuzikwa katika maziara aliyokuwa akiyasimamia kwa hali na mali ya kikoani. Allah amweke pema Profesa Juma Bhalo. Amin.